يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
لله. الحمد لله الذي على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيم لشانه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون في الدارين، الدار الدنيا والدار الآخرة. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ويقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين يا رب العالمين. Ikhwata alkiram, ndugu zangu katika imani, awalan, jambo la kwanza ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametupea mimi na wewe, ikiwa miongoni mwa neema zake ni huu Uislamu ambao kwamba tuko nao, na neema nyingi nyingine, ikiwepo neema ya afya, ikiwepo neema ya kujaliwa na Allah kuhudhuria msikitini mapema, na ikiwepo neema ya kujaliwa na Allah kutekeleza amri zake Allah. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala. Sisi hatulipii neema yoyote, hatuna bili fulani, pengine mwezi ukifika tunafanya fulani, tunafanya kadhaa, tunafanya jambo fulani kwamba tulipie neema kama zile. Mimi na wewe ni kusema alhamdulillah, na kwa wingi ni kutimiza maamrisho ya Allah na vile vile kukatazika na makatazo ya Allah tabarak wa taala. Allah anatuambia mimi na wewe, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishieni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na hamtonikufuru hakika adhabu zangu ni kali. Sehemu ya pili ni kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, kipenzi wa Allah, mtukufu wa daraja, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rehma na amani zimshikie yeye, kwa mimi na wewe kumsalia yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya tatu ni kuzihusia nafsi zetu zimche Allah. Tunajua fika mimi na wewe, kila atakayemcha Allah tabarak wa taala, basi yeye ameikamata njia ya mafanikio, ameikamata njia ya kufaulu katika maisha yake na katika dunia yake na katika harakati zake na kuipangilia vile vile akhira, kwa sababu amekusanya yote ambayo kwamba atakuwa anamcha Allah tabarak wa taala, amejumuisha vyote. Na ikiwa kuna mtu hamchi Allah tabarak wa taala, atakuwa amevikosa vyote vile ambavyo kwamba yeye anavikimbilia, kwa sababu mchaji Mungu yule mwenye kumhofu Allah, yeye ana nafasi kubwa ya kukubaliwa maombi yake na Allah, ana nafasi kubwa ya kukubaliwa ibada zake na Allah, ana nafasi kubwa katika Uislamu. Endapo mimi na wewe tunaweza tukamwona mtu tu hai, Lakini kumbe yeye ndiyo mchaji Mungu wa Allah. Kwa hivyo jambo la tatu, tumche Mwenyezi Mungu Tabarak wa Taala, takuwa mimi na wewe tumeikamata ile njia na ile sifa ambayo kwamba sisi tunafaa kuwa nayo. Sifa tunayokuwa nayo mimi na wewe ni kumcha Allah Tabarak wa Taala. Tena Allah akasema fattakullaha mastata'tum, mcheni Allah, yani kiwango kile ambacho kwamba kitakuwa, lakini mimi na wewe tumche Allah kiasi tunachoweza. Inshallah ndugu zangu katika imani, tutakumbushana fadlu samti, FADHLA ZA KUNYAMAZA. Si kunyamaza kwa ujinga, ni kunyamaza kwa haki ya Uislamu, ni kunyamaza kwa kujitambua wewe ni nani, ni kunyamaza kwa njia ambazo kwamba zinafaa. Ndilo jambo ambalo kwamba tutakumbushana mimi na nyinyi inshallah. Ndugu zangu katika imani, kunyamaza, kutozungumza maneno ambayo kwamba ni ya kipuzi, hayafai, wewe ukanyamaza, basi wewe umechukua daraja kubwa. Kunyamaza kwa njia ya kidini ambayo inafaa, kwa sababu unapozungumza ukaona haya ni maneno ya kipuzi, pengine hapa nitie chumvi, utakuwa umekamata njia mzuri. Ikiwa ni haki kuzungumzwa wakati wewe umenyamaza, lakini hapa kuna haki ya kuzungumza, itakana usichelewe, usinyamaze tena, kwa sababu ni haki ambayo wewe na mimi tuweze kuizungumza. Ibadallah, waja wa Allah, ilamu, jueni na kutanabai na kutambua, annahu, kwa hakika, la yastaqimu imanu abdi, haiwi sawa imani ya mja, hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uwe sawa. Imani zetu hazitokuwa sawa mpaka tuhakikishe katika nyoyo zetu mimi na wewe, nyoyo zetu ziko sawa. Wala yastaqimu qalbuhu, wala hautokuwa sawa moyo wake, hata yastaqima lisanuhu, mpaka ulimi wake uwe sawa. Kwa sababu ikiwa moyo utakuwa sawa, lakini kila kukicha wewe unazungumza uongo, kila kukicha wewe habari ambayo kwamba maneno hayana uhakika, hayana maana, wewe ndio uko ndani yake, moyo unaregea nyuma. Imani inakaa katika kifua chako, na katika kifua kuna moyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ndani ya kiwiliwili kuna kipande cha nyama, idha salahal, kikiwa sawa kipande cha nyama kile, salaha aljasadu kulluhu, mwili wote umekuwa sawa. Lakini kipande cha nyama kile kikiwa kimeharibika, basi fasada aljasadu kulluhu, mwili mzima nao utakuwa umefisidika, umeharibika. Ala, akasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jueni na kutanabai, wa hiya alqalbu, hicho kipande cha nyama ni moyo, si kitu chengine, ni moyo. Kwa hivyo hauwi sawa moyo mpaka ulimi wangu na wako uwe sawa, ndio imani yako itakuwa thabit, imani yako itakuwa iko sawa, imani yako itakuwa ina nguvu, kwa sababu ulimi wako wewe na mimi tunauchunga, mwingine na mwingine ulimi anauchunga. Waqad kana sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, tawila samti, ni mrefu sana wa kunyamaza. Alikuwa ni mwingi sana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa kunyamaza. Qalila dhahik, akiwa ni mchache wa kucheka. Sasa ukisawirisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zile zama alizokuwa na muda aliokuwa yeye na masahaba, alafu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashafutiwa madhambi yote, alafu yatakayokuja pia ashafutiwa, na kule ujue hakuwa nayo madhambi. Ni fadhila za Allah tabarak wa taala kuiweka daraja ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii wengine alipotaka yeye Allah. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni mwingi sana Au ni mrefu sana wa kunyamaza, alafu ni mchache sana wa kucheka. Sembuse mimi na wewe ndugu zangu katika imani, tunafaa tuweje? Kwa sababu zama zetu hizi ni zama za ufisadi, na sio kwamba zama ndio tunasema zina ufisadi, zimeganda ufisadi. Walioko ndani ya zama hizi ambayo ni mimi na wewe, tuna wingi sana wa ufisadi, tuna wingi sana wa maneno machafu, tuna wingi sana wa nyoyo zetu zikiwa haziko sawa, ziko chafu. Sasa imani itakuwaje? Itakuwa vipi wewe uchukue fursa ya kunyamaza sana kuzungumza kidogo? Lazima tutakuchukua fursa ya kuzungumza sana mimi na wewe. Kunyamaza kwetu kutakuwa kidogo. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zetu haziko imara, nyoyo zetu haziko sawa sawa, nyoyo zetu zimeharibika, zimefisidika kwa sababu ya maneno mengi ambayo kwamba hayana maana. Pili ni jambo la kusengenya ambalo tumeliganda mimi na wewe. Tatu ni mambo ya kuzungumza uongo ambayo tuko nayo mimi na wewe. Nne ni kuyatia chumvi maneno ambayo kwamba hayafai yawe mazuri, hali ya kuwa yao maneno ni mabaya. Ndivyo tulivyo sasa. Wakana yusi ashabahu bisamti, na alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye akiwahusia masahaba wake kwa kunyamaza, yani wawe wananyamaza sana kuliko kuzungumza sana. Leo hata vijana wetu, wasichana wetu, yani jumla watoto wetu, endapo mimi na wewe tunawaambia mtu akikutukana usimnyamazie, mtu akikutukana usimnyamazie, yani bimaana na wewe mlipizie. Siku moja ndugu zangu katika imani, Abu Bakar kana jalis, alikuwa bwana ameketi, lakini kuna mtu anamtetesha sana, anamtusi, anamtetesha kwa jumla. Ghafla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatokeza, akamuona Abu Bakar radhiyallahu anhu amenyamaza, aliyakuwa yeye anafanya nini? Anatupiwa maneno machafu machafu, anatupiwa matusi, amenyamaza. Angalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatabasamu juu ya Abu Bakar namna anavyoruhusiwa maneno, na yeye amenyamaza, ametulia. Sasa masahaba kuna mambo ambayo walikuwa wanaona uzito kumuuliza mtume pale pale, na kuna mambo ambayo kwamba walikuwa wao ni wepesi wa kumuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar akamuuliza mtume si pale pale kiasi, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ulikuwa wewe ulipotokeza wanipata mimi narushiwa maneno machafu, natusiwa, natukanwa, lakini kwa wewe natabasam. Nini hikima yake ya Rasulullah? Wenzetu huwa wanauliza nini hikima yake, nini busara yake, jambo hili faida yake gani? Leo mimi na wewe unapomuona mwenzako anafanya jambo hasala sawa, lakini utakwenda kuzungumza kule kando useme mimi namuona yule sijui afanya nini. Eleza vizuri basi, hata eleza vizuri. Nimemuona yule bana sijui afanya mambo ya kipuuzi, na yeye mwenyewe anajua hili jambo lina faida, yeye mwenyewe anatambua kwamba hili jambo lina matokeo makubwa mazuri. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar pale, na tabasam kwa sababu wewe umenyamaza, wale malaika wanamjibu yule mtu ambaye kwamba wewe anakutusi, anakurushia maneno mabaya, anakurushia maneno mabovu, na wewe umenyamaza. Mimi nafurahika kwa sababu ulikuwa malaika wanakujibia wewe kumjibu yule bwana, lakini wa huwa la ya'lam, na yeye hali ya kuwa hajui. Sasa niambieni nyinyi ndugu zangu katika imani, angekuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu wakati anarushiwa maneno na anarusha, anarushiwa maneno na anarusha, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu akatokeza akayaona yale ambayo kwamba anakuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam angetabasam asingetabasam? Kwa Kwa hivyo inapatikana faida ya kunyamaza namna unavyotusiwa, ila kama wewe kujibu urekebishe kwa njia nzuri, Allah anakulipa thawabu. Mfano vile vile namna unavyosengenywa wewe, ukisengenywa ukifika watu unachukia kwa sababu umepata habari kwamba mtu fulani anakusengenya. Usighadhibike, mfate yule bwana, mwambie ndugu yangu, nimepata habari zako. Usitake kujua ni nani ametupatia habari zako, lakini habari zako wananisema mimi vibaya, lakini namna unavyonisema vibaya ndugu yangu, mimi nalipwa thawabu na Allah, wewe unachukua mzigo wangu wa madhambi, alafu dhambi hilo halisamehewi mpaka mimi nije kwako, ama wewe ulionisengenya uje kwangu uniombe msamaha na nikusamehe. Sasa ndugu yangu, usiwe hivyo, usiwe na taratibu hizo, usiwe na maisha hayo. Jiepushe na mazungumzo ambayo kwamba hayana maana. Kunyamaza ni bora kuliko kuzungumza maneno ambayo kwamba hayana maana. Kunyamaza ni bora kuliko kusengenya. Kunyamaza ni bora kuliko kutia chumvi maneno ambayo kwamba hayana maana yakawa mazuri. Kwa hivyo alikuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiwahusia masahaba wawe wingi wa kunyamaza, watulie mpaka waonekaniwe wewe ni mjinga. Hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema qulu la ilaha illa Allah hata yaquluna majnun, semeni la ilaha illa Allah, ili neno lisemeni mara kwa mara mpaka watu wakiona wanasema amechanganyikiwa yule. Kumbe hujachanganyikiwa, bali unazichanganya na kuzikusanya na kuyabeba maboksi na maboksi na magunia ya thawabu kwa neno tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo sisi Waislamu utakapoonekaniwa unazungumza peke yako, kumbe wewe unafanya adhkari, watu watasema sasa niliwaambia mimi, sasa shachanganyikiwa. Sikuchanganyikiwa ndugu yangu Muislamu, illa an qawli alhaqi, isipokuwa kauli ya haki. Sasa hapo usinyamaze, usiwaache watu wakaendelea na maasiya, usiwaache watu wakaendelea na mabaya, usiwaache watu wakapata madhambi, usiache familia yako ukasema mimi kila nikiwaambia, kila nikiwaambia hawasikii, watajua wenyewe. Usiache, kwa sababu madhambi huenda ikawa yakiingia kwako, kwa sababu wewe unanyamaza pahali pa haki ambapo hufai kunyamaza. Waqala sallallahu alaihi wasallam, akasema tena Mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie, tuba, hongera, kongole, liman malaka lisanahu, kwa yule ambaye kwamba ameumiliki ulimi wake, ameuweza ulimi wake, ameudhibiti ulimi wake, kwamba hauzungumzi maneno ya kipuzi, hauzungumzi maneno ya kifedhuli fedhuli, haumjibu mtu vibaya. Angalia ndugu zangu katika imani, yule Myahudi ambaye mimi na wewe tulipata kisa chake, alikuwa akifanya haja katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapotoka Mtume anaelekea katika ibada na shughuli nyingine, anaona kinyesi, kisha Mtume la yatakallam wala yasal, hasemi wala haulizi, man alladhi faala hadha, ni nani ambaye kwamba amefanya hivi, hasemi. Kile kinyesi anakiondoa Mtume wa Allah, anakwenda kukitupa. Ikiendelea masiku kadhaa, baada ya masiku kadhaa kile kinyesi kiwa hakipo tena, Kilipokuwa hakiko tena, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibidi amtafute yule bwana ambaye kwamba alikuwa akifanya vile, ili ajue ana dharura gani, kwa nini haji tena kufanya kinyesi. Na hichi kisa ukipewa utasema ni visa vya mtaani, maana karne za sasa huwa sisi tunasema ni visa vya mtaani, ni viko vya mtaani vya sawa. Lakini ukiambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitukanwa na makafiri kisha ananyamaza, utakubali? Namna ya kunyamaza kwake na heshima yake na akhlaki yake, walikuwa wanasilimu makafiri kwa Nabii Muhammad kabla ya kuzungumza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya kuzungumza. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatalaba, akamtafuta yule bwana, aina hadha, aina, yuko wapi huyu? Akaenda mpaka nyumbani kwake, akapata watoto vijana wako nje pale, akaulizia, akaambia mzee ni mgonjwa, yuko ndani.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, peaneni habari kwamba Muhammad amekuja. Wakati ule wanaita Muhammad kama kawaida, sisi ni mtume wa Allah, useme hivyo. Ama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa habari na watoto wake alishtuka, alisema mwambieni hayuko. Lakini habari ishapewa, wale watoto wakasema, yasema hayuko. Si ndio vile mtoto wako amwambia, mtoto wako mdogo bado hajakuwa tamaiz ya yale maneno kuyapambana, sio? Amekuja umelala, mwambie hayuko, mwambie hayuko, aje baadaye. Sikiza, na mtoto anakuwa kusema baba anasema hayuko, uje baadaye. Sikiza kalima. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaidhinisha, akaingia, lakini yule bana anababaika, anatetemeka. Amekuja Muhammad, afanyeni, afanye nini? Yule bana Nabii Muhammad akaingia, akamsalimia, kisha akamwambia nimekufanyia ziara tu, hakuna lingine lolote, wala hakuna madhara yoyote, wala hakuna chochote, ni kukuombea Allah, Allah akuponeshe. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam muda ule, kawaida mtu akimtembelea mgonjwa, achana na sisi Waswahili. Sisi Waswahili, wewe wasema huna, alafu wasema sitoenda mpaka nipate zawadi ndio niende naye. Sasa ukifika kule hospitali ishatolewa na ile tikiti umeharibu bure, utasema nini? Mtu awe na zawadi asiwe na zawadi, anamtembelea mgonjwa. Lakini sisi Waswahili usema mimi siwezi kwenda bana, mimi mpaka sina chochote cha kwenda kumwangalia nacho. Kwa hivyo inamaanisha macho yaondolewe, alafu ubakishe uende tu hivi ukiwa sio. Ukiwa nacho ni vizuri zaidi, na kama huna ni bora zaidi. Alafu desturi ya kumwangalia mgonjwa na suna ya kumwangalia mgonjwa ni kwenda dakika 5, dakika 10, basi ushaondoka. Dakika chache ukifika unamsalimia, ukimaliza unamwombea dua. Alafu hii dua ulikuwa unafahamu mwambie yeye, lakini mweke moyo, mtie moyo. Watu wa Waswahili anasema muombe wewe dua, alafu mwambie na wewe niombe dua, kama hayuko serious. Wazungu walisema. Pole nisije nikaribu hii lugha, wengine sije tukapiga miguu juu kumbe kichwa chini. Sasa muombee wewe kwanza dua, alafu kimaliza naye atakuwa ana yakini, mwambie na mimi nakuomba uniombee dua. Kwa nini bana? Dua ya mgonjwa inakubaliwa. Dua ya mgonjwa inakubaliwa, niombee na mimi dua. Akombee dua mbili tatu, ukimaliza bana, shukrani, imefika, namshukuru Allah, kwa hivyo mimi naenda. Lakini leo watu wakienda kumtembelea mgonjwa vipi? Wanakaa mpaka mgonjwa anataka pengine kubalishwa, ni mtu wa kuvalishwa pampers, anataka kubalishwa mpaka saa muombe, umwambie kaeni kidogo nje. Sio sunna. Huo ni Uswahili. Japo tukizungumza Uswahili watu wanachukia, lakini ni Uswahili. Mgonjwa ni kidogo, unatoka unaenda zako. Sasa zile thawabu zote umekusanya. Vile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakharaja, akaenda zake. Huyu bana hakuna lingine lilifanya, alitoka mpaka kwa Nabii Muhammad akaenda akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Nakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah, alafu na wewe kweli wewe ni mjumbe wa Allah, ni mtume wa Allah. Ingelikuwa ni mimi na wewe, yule bwana amekuja kunya pale, alafu mimi nitoke na kuja alfajiri msikitini, mwanidhania nyinyi mimi imamu wenu, madha aqulu, nitazama ni maneno mengi, si ndio? Nani huyu alifanya hivi? Mpumbavu nani huyu? Huyu atanitambua, huyu atanitambua. Mpaka watu wanakimuswala anasalisha, imamu anasema tu huku. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kunyamaza kuna faida kuliko kuzungumza mazungumzo ya kipuzi. Kukaa ukatulia ukafanya subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, ni bora kuliko kuzungumza, kukaa barazani kuzungumza maneno ya kipuzi mpaka maneno yakakuleweshe. Sawa, mwisho mnazungumza vizuri yenu, kisha mnagura katika mazungumzo yenu, mnaingia kuwataja jamaati, watu ambao hawana makosa, watu ambao hawana mushkil, watu ambao kwamba mimi nafaa kuwafuata ni nyinyi na nyinyi mnifuate mimi, tuweze kuongoana kwa Allah tabarak wa taala. Siku moja Imam Malik, hichi kisa napenda kuwapatia ni kwa ufupi, ni kirefu, lakini mimi nataja tu ile lengo. Alitoka katika njia za Madina, mara ghafla akamwona mlevi, anasikia Lakini sasa haelewi ni nani, anasikia huko kwenye vinyasinyasi huko, Allah Allah Allah. Faqaruba, akakaribia Imam Malik, mwanachuoni mkubwa ambaye alitabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye mwanachuoni alitoa fatwa pahali ambapo kwamba wewe hukubali. Siku moja mama mmoja alikuwa anakosha, kisha kukosha kwake akamtaja yule mama, kufika sehemu ya uchi wa mama, anasema hii tupu hii ilizini sana, ilizini, na huko anamuosha maiti, ule mkono ukaganda pap. Tuambieni nyinyi, tungekuwa ni sisi wa sasa tungesemaje? Twendeni ramlini, si ndio? Bana, tufanyeni hivi, chukua panga ukate, chukua fanye shoka ukate, muue huyo, si ndio? Wakafuatwa wanazuoni, lakini fatwa ya Imam Malik alisema chukueni bakora 80, mijeledi 80, mtandikeni, Allah atapitisha hukumu yake. Akatandikwa 1 2 3 mpaka 80, mkono ukaachilia. Huyu ndiye namzungumzia sasa. Alipita katika njia za Madina, akasikia Allah Allah, akasogea, kumbe ni mlevi, amele chakar, sisi tunajua amelewa pombe, lakini akimwangalia, akimsogelea katika mdomo wake ananuka pombe, alafu pombe matone matone bado anafanya nini, yanatoka, na huko anasema Allah. Imam Malik hakuzungumza kitu, ilimpelekea yeye kwa taufiki ya Allah achukue maji amuoshe mdomo wake, ile lafdhi ya Allah ikitoka Allah isitoke aliyakuwa kuna nini, kuna najsi, aliyakuwa kuna nini, kuna najsi. Imam Shafi akafanya hivyo, akachukua maji akaukosha mdomo wake yule bwana, alafu akaacha aendelee kuzungumza Allah, kwa sababu hakuna tena pombe. Sikiliza maneno ndugu zangu katika imani. Imam Malik wakati anakwenda kulala, Allah alimjalia kuota, kuisikia sauti. Sauti yenyewe inamwambia ya Malik, ewe Malik, ewe Malik, taharta qalbahu min ajlina, yule mlevi uliusafisha mdomo wake kwa ajili yetu, si ndio? Ulifanya hivyo kwa ajili yetu. Haya, sikiliza nasi sasa, taharna qalbahu min ajlika, na sisi tumeusafisha moyo wake, si kafiri tena, hanywi pombe tena, ni Muislamu sasa kwa ajili yako. Sasa tuulizaneni, angekuwa Imam Malik asema huyu bwana na mlevi anapigwa bakora 80, si ndivyo? Mijeledi 80, isipokuwa tu serikali yetu si ya kidini, sasa huwezi tabambanya bambanya toba, lakini mwisho tutakwenda kuulizwa na Allah, sio? Tutakwenda kuulizwa kwa sababu kuna hukumu zinapitishwa hapa, hukumu ya kukata mkono, hukumu ya aliyezini na watu hawajaoana wapigwe bakora 100, waliooana wamekamatwa wamezini wapigwe mawe mpaka wafanye nini? Wafe, sio? Sasa Allah anamwambia Malik, umeifanya kazi ya kuisafisha mdomo wake ili litoke jina letu kuwa hakuna chochote ila ni mdomo ni msafi. Sasa na sisi yule mlevi tumeusafisha moyo wake kwa ajili yako. Je, angekuwa ni mwenye kuropokwa sana. Sasa mlevi huyu, we mlevi mpumbavu mkubwa, mshenzi mkubwa wa kwenda zako, si ndio? Lingekuwa hilo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana mimi na nyinyi kuwa na roho safi, eh? Usije kuonekana sura nzuri na bodi yako nzuri, lakini roho yako chafu, utakwenda teseka. Heri mara 20 uonekaniwe, watu wanakuona wewe unatisha, yule ustadhi tahayumo, sura yake mbovu mbaya, lakini roho yake safi. Hapo ndipo anapomwangalia Allah tabarak wa taala. Na usidanganye na kujisifu, sema mimi moyo wangu msafi, wewe mrongo, ndio wa kwanza wewe. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kunyamaza kuna faida kubwa kuliko kuropokwa maneno ambayo kwamba hayana mwelekeo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, akasema tena Mtume wa Allah, rehma na amani zimshikie, man samata naja, atakayenyamaza akaona yakonekana mjinga yeye kwa watu, lakini ni yeye ni mnyamazifu, amenyamaza, sio amefaulu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimalizia hadithi ya mwisho bado kidogo, lakini tutakomea hapo. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kwamba anamwamini Allah, kwanza ni imani, una imani ya Allah, wal yawmil akhir, alafu una imani ya kuikubali siku ya mwisho. Maana ya imani siku ya mwisho nini? Kwamba ukiropokwa maneno ya kipuzi utalipwa, si ndio?
Na ukinyamaza ukiwa mtulivu kwa ajili ya Allah pia utafanya nini? Utalipwa. Sasa kwenda kulipwa kwa Allah ni kulipwa na kheri, kwa sababu shari kule hakuna mtetezi. Sasa atakayekuwa na imani hiyo ya Allah na siku ya mwisho, falyakul khairan, aseme kheri, au liyasmut, au anyamaze. Na sio ukinyamaza sasa hii karne zizo uonekana nini? Onekana mjinga, si ndivyo? Onekana limpimbi lile. Ampisha yule. Si ndio? Kwa zunde sasa, lakini si zunde wewe. Ni zunde katika macho ya yule, lakini wewe ni mtu mwenye akili. Hata maneno mengine katika akhlaki Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema wa miktharul kalam, na wingi wa maneno, qalilul aqli, ni uchache wa akili. Yani wewe ukiwa mwingi wa kuzungumza huna full stop, hunyamazi wewe. Mtume anasema wewe ni mwenda wazimu. Kumekosewa? Mwenda wazimu huo zungumza peke yake, si ndivyo? Hukusanya makaratasi yanayofaa yasiyofaa yote, huwekewa chakula kisafi akakiacha akala. Kuna kijana mmoja pale, Mwenyezi Mungu amponeshe, muda wa nyuma amewekewa chakula, akachukua sahani ya chakula chake akaja paka jani, akaacha mboga, akachukua manyasi anakula na ile sima, anakata nyasi akitafuna, kisha anakula na ile sima. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuombeaneni dua, alafu tuwe na roho safi, alafu pili, ndimi zetu ziwe za kumtaja Allah na mazungumzo ya haki, yale ambayo kwamba ni ya batil na hayana maana tuachane nayo. Kwa inshallah sijamaliza, lakini inshallah kwa machache na mengi tumuombeni Allah tujalie soteni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.